Qur'ani inasema ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida, haikuwa kuumbwa kwenu wala kufufuliwa ni kama mtu mmoja. Kullukum min Adam, nyote mnatoka kwa mtu huyu Adam. Kwa bahati nzuri jina la mada linajieleza, ni siku ya kuzaliwa. Hatuhitaji kamusi ya karne ya 21 wala kamusi ya zamani aliyotumia Mchungaji Gamanywa. Lakini nataka niwapitishe kwenye darasa hili katika sura ifuatayo. Ya kwanza, dhana ya siku ya kuzaliwa ina wasifu mbili. Wasifu wa kwanza ni shukurani na dua. Wasifu wa pili ni tathmini na marejeo. Shukurani na dua, hii ni nafasi ya wazazi wanapoteuliwa na Mwenyezi Mungu kuwa wao ni chanzo cha mtoto fulani. Maandiko, Qur'ani inasema ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida, haikuwa kuumbwa kwenu wala kufufuliwa ni kama mtu mmoja. Kullukum min Adam, nyote mnatoka kwa mtu huyu Adam. Lakini dhana ya kutuleta na kututawana duniani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipitisha katika wasifu mbalimbali. Kwanza aliumba kitaalamu, kisha akatumia sayansi, lakini kisha hatua ya tatu akatumia mbegu ya uzazi. Kwa hivyo wazazi katika kupata mtoto siku ile ya kuzaliwa wana nafasi ya mambo mawili. Kwanza ni shukurani, kuteuliwa na Mwenyezi Mungu wao kuwa sababu ya kuja mtu fulani duniani. Wana wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini wamshukuru Mungu? Kwanza kwa kuteuliwa, maana yake halikuwa ombi lao. Inawezekana mtu na mkewe walikuwa katika mazungumzo ya faragha tu, tena kwa siku hiyo pengine lengo lilikuwa jambo nyingine, kufurahi zaidi. Mungu akawatunuku mtoto siku hiyo. Kwa hivyo wana wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuteuliwa. Dhana hii unaweza ukasema hivi, mwanadamu anatoa sadaka nyingi sana, lakini huja akatoa sadaka ikamkera. Mheshimiwa Gamanywa, muumini, unaweza ukamwambia una 5,000 hapo niongeze vocha, akakwambia mchungaji haina tabu, wewe, akakupa. Siku ya pili ukimwambia bwana, lile zoezi letu leo linawezekana, mchungaji haina shida, akakupa. Siku ya tatu mkitazamana na macho, rohoni anasema hapa nitaambiwa lile zoezi lile. Lakini ni sadaka tu. Sijawahi kumsikia, lakini nyie mtanisaidia. Baba aliyoambiwa na mwanae, baba nataka chungwa, akamnunulia. Baba ukirudi usisahau machungwa, akaleta. Hafikii kuwahadithia watu kanisani, watoto wangu kwa mizinga. Isipokuwa akigundua watoto wake wanapenda machungwa, atayaleta kabla hawajamuomba. Ni sadaka ile ile, lakini anatoa sadaka huku akiburudika. Ni shukurani ya mzazi kwa Mungu, nafanya mema huku nikiburudika. Lakini eneo la pili, mzazi ana wajibu wa kuomba dua. Wapo wazazi wengi walioingia mashakani kwa sababu ya watoto wao, na wako wazazi wengi waliopata hadhi na majina makubwa kwa sababu ya watoto wao. Mzazi ana nafasi ya kumuomba Mungu, Mwenyezi Mungu, umenipa kijana huyu kumlea au atasibike na mimi, ninakuomba nisaidie malezi yake, aje kuwa mwema atakayekuza hadhi yangu, asije akawa mbaya atakayeshusha hadhi yangu. Siku ya kuzaliwa kwa wazazi ina nafasi ya dua na shukurani. Eneo la pili ya siku ya kuzaliwa, tathmini na marejeo. Katika hii hatua ya kwanza ya dua na shukurani, siku hii huwa hairudiwi. Sisi Kiislamu Huwezi kufanya birthday kila mwaka, huwezi. Siku hii ya dua na shukurani hairudiwi. Lakini kinachoweza kurudiwa ni siku ya tathmini na marejeo. Mwanadamu aliyezaliwa, kama ambavyo leo tunazungumza birthday ya Mama Samia Suluhu katika kipindi cha miaka 62. Ukikokotoa kwa kikokotoo halali, miaka 62 zimo siku za wazazi. Mama Samia Suluhu hakuwa na habari yoyote kabisa, lakini ni siku katika miaka yake. Wazazi walikuwa wanashukuru na kumuomba Mungu kwa kuwapa mtoto. Wazazi hawakupanga wala Mama Samia hakupanga, lakini ni siku katika siku 62. Na inawezekana siku hizi zilikuwa zina furaha sana na zilikuwa zina maana sana kwa baba yake Samia na mama yake Samia na pengine familia zao wawili. Lakini ukifika leo unazungumza miaka 62, Mama Samia anayo nafasi ya kutathmini umri wa miaka 62 aliyoufikia. Katika hatua hii ya pili tunasema umri wa mwanadamu una sifa mbili. Umri wa mwanadamu kwa kuzingatia siku na muda hauongezeki wala haupungui. Muda aliopangiwa mwanadamu kutoka kuzaliwa mpaka kufa kwake, hakuna dua ya kuuongeza wala hakuna kafara ya kumuongeza. Hata chifu ni mfupa akitaka aombe dua haiwezekani. Kipindi alichopangiwa mwanadamu kuishi kwa maana ya muda kitabaki hicho tu, hakiongezeki hata dakika moja wala hakitapunguzwa hata dakika moja na yoyote. Lakini umri huu unaweza ukazidi na unaweza ukapungua. Umri unaweza kuzidi na kupungua. Wanasema wataalamu, qimatal umri bimadhmunihi la bimuddatihi. Pick up na thamani ya umri wa mtu ni madhumuni, sio muda wake. Kuna watu wameishi miaka michache sana hapa duniani, lakini umri wao unadumu mpaka leo. Na kuna watu wameishi maisha marefu sana, siku waliokufa utadhani hawajawahi kuishi duniani. Kwa hiyo umri huu wa kutathmini unaweza ukauongeza. Nikupe kikokotoo kidogo. Katika umri wa Mama Samia wa miaka 62, ziko siku za wazazi wake, ziko siku zake mwenyewe. Kwa mfano, siku alipoolewa yeye ilikuwa ni siku nzuri sana kwake. Siku alipopata mtoto yeye alifurahi sana zaidi. Lakini katika hizo hizo miaka ya 62, lakini zipo siku katika umri wa Mama Samia zina furaha na thamani kwa watu wengine kuliko Mama Samia katika umri wake huo miaka 62. Nidokeze tu kipindi kifupi cha Mama Samia toka amekuwa rais wa nchi ni siku katika masiku ya miaka 62 ya Mama Samia, lakini siku hizi zina thamani na furaha zaidi kwa Watanzania kuliko Mama Samia Suluhu. Siku hizi kwa Mama Samia ni siku za majukumu. Inawezekana halali usiku katika hali hiyo, lakini kwa Watanzania zimekuwa siku za matumaini makubwa, siku zenye faraja kubwa, na hasa siku ya kwanza alipozungumza na Watanzania katika wadhifa huo na kuwaambia, ndugu zangu, na waomba viongozi wenzangu, sipendi mimi kudhulumu watu, ningependa Watanzania waishi vizuri. Acheni tabia ya watu kuwabambizia kesi, acheni tabia za kufunga akaunti za watu. Waliokuwa na akaunti zao waliona wamezaliwa upya siku hiyo. Kwa hiyo siku hizi zina thamani na furaha kubwa. Ni siku za Mama Samia katika miaka 62, lakini kwa hakika sio siku zake, ni siku za Watanzania. Dua anazozipata kutoka kwa Watanzania ndani ya siku zake hizi, hata yeye hawezi kuomba dua hizo.
Hata yeye hawezi kuomba dua hizo. Kwa hivyo ni jambo la msingi sana la kuzingatia namna gani tunaadhimisha siku za mtu yeyote kuzaliwa. Na tuwao msamiati ambao unatumika, Mheshimiwa Gamanya, utaangalia kwenye kamusi yako ya zamani, tunasema Mama Samia ana umri wa miaka 62. Ilikuwa vizuri kusema Mama Samia hana umri wa miaka 62, kwa maana katika kipindi alichopangiwa jalia ni 120 kama mchungaji alivyopendekeza. Sasa 62 imeondoka, haipo tena hiyo. Fanya tathmini, hii miaka 62 iliyoondoka, lipi la muhimu katika madhumuni ya kuwepo kwako umelifanya? Umeutumia muda huo kwa usahihi kama ilivyokusudiwa kipindi hicho kupewa uhai wako, au hakikutumika vizuri kipindi hicho? Nachoweza kusema tu kwa maisha ya Mama Samia, mimi nasema maisha mafupi ya toka amekuwa rais mpaka leo, amekuwa na kipindi chenye thamani kubwa kinachopandisha umri wake kuwa zaidi ya miaka inayohesabika kwa namba hizi. Kwenye Qur'ani kuna neno linasema hivi, Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Kufanya jema moja katika kipindi cha usiku mmoja wa Ramadhani, thamani ya jema hilo inazidi matendo ya miaka 85. Ukipata hivyo kila Ramadhani, maana yako madhumuni ya kuwapo kwako hapa duniani yanapandisha ukubwa wa umri wako. Unaweza kuwa una umri kuliko Nuhu, lakini kwa muda unaonekana ni miaka 62 kama Mama Samia. Thamani ya maisha ya mwanadamu ni kwa madhumuni yake kuwepo hapa, sio muda anaonekana kuwa nao hapa duniani. Nimuombe Mwenyezi Mungu amsaidie Mama Samia kama alivyoonyesha katika kipindi kifupi hichi cha kuwa rais wa nchi yetu. Amewafanya walioamua kufikiria uraia wa nchi nyingine wanarudi nyumbani kusisitiza uraia wao. Walio wanatamani kuondoa uzalendo kama mchungaji Gamanya anaposema, wanautaka uzalendo wao. Qur'ani inasema waja'alna kulla shay'in sababa. Hakuna jambo linakuja hivi hivi, lazima iwepo sababu. Na wakati fulani mchungaji, ukimuona mtu anakwepa kwenye uzalendo unaweza ukamlaumu, lakini hapana. Waarabu wana msemo wao, wanasema hivi, idha wada'ta nafsaka makana tuhuma fala talumu man asaa dhanna alayka. Ukijiweka mwenyewe mahali panapotia shaka, usimlaumu atakayekudhania vibaya. Ukijiweka mahali panapotia shaka, usimlaumu atakayekudhania vibaya. Leo kuna mechi ya Simba na Yanga. Umekaa kwenye dirisha la mtu, una ufito, unapekua pazia. Haja yako kuona mpira tu. Mwenyewe akapiga kelele ya mwizi, usimlaumu, umemlazimisha kutokana na mkao uliokaa. Naona hichi kimemo maana yake hebu meza mate, watu wa pwani wanasema. Lakini nasema thamani ya maisha ya mwanadamu ni madhumuni ya kuwepo kwake na sio muda anaotumia kuishi hapa duniani. Mama Samia ametuonesha namna bora ya muda anavyoutumia wa kuwepo hapa duniani. Karudisha matumaini ya Watanzania kuishi kama Watanzania na kurudi kuondoka katika hofu nyingi walizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu muongeze Mama Samia umri wake. Kwa tafsiri hii niliyoitanguliza awali, najua kwa maana ya muda hakuna mwanadamu anayeongeza au kuongezewa umri wake, lakini kwa maana ya tathmini na madhumuni ya umri, sisi sote tunaweza kuongeza umri wetu ukawa mkubwa kuliko hivyo tulivyofanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.